Kundi jingine? Pengine tujiulize, je, Tanzania imewahi kuwa na sera ya wanaume kuwabagua wanawake katika ajira na ngazi za maamuzi? Sisi hatujawahi, sisi kama watetezi wa uhai hatujawahi kusikia kwamba kuna ubaguzi labda katika mambo ya kufanya maamuzi kati ya wanawake na wanaume.
Mm.
Kama hakuna sera ya makusudi kwa jambo hilo, basi kwa nini kuliweka katika katiba? Hali kadhalika kipengele cha juu cha kusema kwamba kupata fursa na ujira sawa na wanaume katika ngazi zenye sifa zinazofanana. Pia hakuna kipengele maalum ambacho tumeweza kukishuhudia kwamba kikionyesha kwamba kuna ubaguzi katika ajira, kwamba labda tunahitaji walimu 10 wanaume, walimu wangapi wanawake.
Mm.
Hatujawahi kuona hilo pia.
Mm.
Halaki kipengele kile cha ibara ile 54 kipengele cha F kinasema kupata huduma bora ya afya ikiwemo afya ya uzazi salama, na maneno ya afya ya uzazi salama yameongezwa kwa makusudi tu, na kwamba kwa makusudi na makundi yanayopigania matumizi ya vidhibiti mimba na utoaji mimba.
Mm.
Kosa kubwa ambalo uongozi wa Bunge la Katiba ulilofanya ni kuvunja sheria kwa kuruhusu makundi kushinikiza itikadi zao katika uandishi wa katiba. Na hapo tunaona mfano dhahiri kwamba wanawake wamepandikiziwa itikadi za wamame wa Magharibi na sasa zimeingizwa katika katiba. Tangu lini mwanamke wa Kitanzania akapigania haki ya kuua mtoto wake kabla ya kuzaliwa, yaani kutoa mimba? Tangu lini mwanamke wa Kitanzania akapigania matumizi ya vidhibiti mimba ambayo hatimaye anajua yatamletea madhara na kupunguza nguvu kazi yake na hivyo kumfanya aendelee kunyanyasika na kuwa chombo cha starehe cha wanaume? Hayo maneno ya afya ya uzazi salama yameongezwa, yameshinikizwa kutoka mswada uliopingwa na Watanzania wa uzazi salama wa mwaka 2012. Soma kiambatanisho baada ya uchambuzi huu ambao pamoja na mambo mengine uliitaka serikali kutunga sheria ili kufanya matumizi ya vidhibiti mimba kuwa ya lazima kwa kila mwanamke. Katika hiyo sheria ya kutenga ilipatikana katika sehemu ya pili katika rasimu hiyo ya uzazi salama ya 2012, na kwamba utoaji mimba uruhusiwe rasmi sehemu ya 5 katika rasimu hiyo. Ili kufanikisha hilo, mswada huo ulitoa wito wa kuondoa vipingamizi vinavyozuia wanawake kutumia kwa ukamilifu vidhibiti mimba na utoaji mimba ambavyo waliviita mila potofu na zikatajwa kuwa ni imani za kidini na mila za kiasili za Watanzania. Sisi kama watetezi wa uhai hatudhani kuwa rasimu ya katiba iliyopendekezwa ni rafiki kwa Watanzania. Kinyume chake, tunaiona kuwa ni adui mkubwa wa uhai wa binadamu, afya ya kibinadamu, heshima yake na utu wake na mila na desturi njema za Mtanzania.
Haya, dada Grace, hayo ni maelezo ambayo nimekuwa nikifuatilia wakati unasoma, wakati unatusomea.
Ndio.
Lakini basi tukiwa tumejikita hapa katika kupata huduma bora ya afya ikiwemo afya ya uzazi salama, ambapo kuna mahali umesoma kwamba inasomeka kwamba wapi tena hapa, ehe, nasema tangu lini, sawa eh?
Ndio.
Tangu lini mwanamke
Okay.
wa Kitanzania akapigania kuua mtoto wake kabla ya kuzaliwa?
Ya kuzaliwa. Ndio.
Halafu pia hiyo ni kutoa mimba. Mara nyingi tumesema tunatoa mimba, lakini kwamba tunaua watoto, si ndio?
Ndio.
Alafu pia tangu lini mwanamke wa Kitanzania akapigania matumizi ya vidhibiti mimba ambayo hatimaye anajua atamletea madhara ya kupungua nguvu kazi yake na hivyo Kumfanya aendelee kunyanyasika na kuwa maskini.
Ndio.
Tukikaa hapa
Ndio,
mara nyingi tu, katika vipindi ambavyo vimepita tukiwa tumeendelea kuchambua hii rasimu, lakini pia hata kabla hii rasimu hatujaanza kuichambua, wengi tumekuwa tukipiga kelele kwamba kitendo cha kutumia hivi vidhibiti mimba ni mojawapo ya mauaji pia, si ndio?
ndio, ndio,
Mojawapo ya mauaji. Lakini pia umeona kwamba katika kiambatanishi tumeambiwa soma kiambatanishi baada ya uchambuzi huu, ambapo pamoja na mambo mengine ulitaka serikali kutunga sheria ya kufanya matumizi ya vidhibiti mimba kuwa ya lazima kwa kila mwanamke.
ndio, kwa kila mwanamke.
Umeona, kila mwanamke. Lakini sehemu ya pili katika rasimu hiyo na kwamba utoaji mimba uruhusiwe rasmi, sehemu ya 5 katika rasimu.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo umeona kwamba kama tutazembea katika hili, ninaamini kwamba basi tutakuwa hatuna watoto baadaye. Yaani taifa letu litakuwa halina vijana.
kabisa kabisa, ndio,
Umeona? Litakuwa halina vijana kwa sababu tayari tumeshawaua, tayari tumeshawanywea hivi vidhibiti mimba na kuviweka. Kwa hiyo ni jitihada za kwetu sisi wenyewe kuhakikisha tunapinga hii kitu.
kabisa,
Kuna taifa moja kwenye magazeti wiki iliyopita kama sikosei, nilisoma kwamba wanawake wameishitaki serikali yao, serikali ya nchi yao kwa kuwafunga vizazi pasipo wao kutaka.
ndio, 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 sawa sawa, ndio,
Umeona? Kwa hiyo sasa kama wale wanawake wa taifa lingine wameweza, kwa nini sisi wa taifa hili tusiweze kupiga vita kwa hali na mali kwamba hatutaki kutumia haya mavivi?
na
Na dada Grace, mimi nakwambia hivi vidhibiti mimba ambavyo watu wanavipigania kama viongozi, wake zao hawatumii.
ndio, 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 ah, kabisa,
Hawatumii. Hata wale madaktari ambao wanaenda kuwaweka wenzao vipandikizi wao hawatumii, na wala wake zao hawatumii.
hawatumii.
Sasa kwa nini?
Sababu wanajua madhara.
Kwa sababu wanajua madhara yake ni makubwa. Sasa kwa nini sisi tunakubali tu, tunakubali tu? Lakini pia na nakumbuka kuna daktari mmoja alisema hivi
Ndio, ndio,
vina madhara, lakini mtu akitaka si tunamwekea, mtu akitaka tunampa.
ndio, tutampa sasa,
Lakini tunampa ushauri kwanza, umeona, wachache wamweleze madhara yake ni yapi, lakini hawasemi, utasikia tu vichefuchefu vidogo vidogo.
wamweleze madhara. Ndio,
Lakini sasa ni wakati wa kuamka kwamba hata kama tunaenda kuipigia rasimu, tunaenda kuipigia kura ya ndio, tujue nini kimeandikwa huku ndani ili baadaye isije katuletea shida.
ehe, ndio,
Alafu na waathirika wakubwa katika hili ni akina mama, wanawake.
Na wanawake,
Akina baba wanatutetea tu, wanatusaidia tu, lakini sisi ndio tunatakiwa tusimame imara kuhakikisha kwamba nini, hivi vitu tuviruhusu, vidhibiti mimba na utoaji wa mimba. Leo hii mama yako angekutoa, sijui ungekuwa wapi, hata si ungekuwa sijui kiongozi, hata sijui. Lakini basi ndio hivyo ambavyo vinaendelea kukumbatiwa. Na nilicheka sana siku moja, kama sikosei, juma lililopita kabla ya sikukuu ya Uhuru, kuna baba mmoja alipiga simu, sasa sijui ni baba sijui ni kijana, akasema hii 50 kwa 50 ndio inachangia kwanza ukatili sijui nini nini.
ndio, ndio, mhm, ndio,
Unakuta mwanamke, mimi namwambia hivi, yeye labda anazaa sana, leo kazaa, kesho kutwa kazaa.
ndio,
Mimi namwambia kwamba asizae, yeye anaita, anaongea kwa nguvu. Ndio hapo unatokea mtu anampiga, lakini angefuata ule ushauri. Ushauri gani unampa? Kumbe ushauri anamlazimisha akatumie.
atumie vidhibiti mimba.
Umeona? Kumbe kuna hata wababa ambao wanalazimisha wake zao wakatumie hivi vidhibiti mimba.
Ni kweli kabisa,
Lakini kama tutasimama, dada Grace, tutasimama sisi wenyewe kwa miguu yetu miwili, alafu kwa sababu sisi ndio tuna uamuzi wa kukubali au kukataa, yani tunaweza hivi vidhibiti mimba vikafia huko, yani mwisho wa siku vikapotea kabisa kabisa kabisa.
ndio, ndio kabisa,
Kwa hiyo hii ndio rasimu ya katiba inayopendekezwa.
pendekezo, ndio,
Kwa hiyo inatuambia kwamba tunapata huduma bora ya afya ikiwemo pia uzazi salama.
afya salama. Lakini sasa neno uzazi salama ni ukiusoma tu uzazi salama unaona tu kwamba ni neno zuri.
Ya, na Agnes juma lililopita alisema yeye anavyofahamu yeye uzazi salama ni kuhakikisha kwamba mahospitali yapo wakati wote.
Ehe,
Mimi nikiwa mjamzito nikienda pale hospitalini nipate huduma zote zinazotakiwa, ni mtoto wangu alindwe katika ile wakati wa kujifungua, ndivyo uzazi salama.
ndio.
Lakini kumbe ni tofauti.
Yani kwamba tu ameweka neno hilo kwa kimtego, lakini mkikubaliana nalo tayari kifungu chake tayari mshakubali kuruhusu matumizi ya vidhibiti mimba, kufunga kizazi na kutoa mimba.
Kutoa mimba pia.
Kwa hiyo kwa kweli inabidi tufikiri upya kama Andike katiba inayoweka matumizi ya vidhibiti mimba kuwa sehemu ya katiba.
Mhm.
Je, pale watumiaji wanapoathirika, kwa mfano kupata magonjwa ya figo, moyo, kupata magonjwa ya moyo, kupata magonjwa ya akili, kupofuka macho, kuharibika mwenendo wa hedhi, moyo kwenda mbio, kupata saratani ya matiti, kupata saratani ya shingo ya kizazi, uwezekano wa kukausha uzazi hata mwanamke asizae tena kabisa, au hata kuzorota afya kwa ujumla kutokanako na wanawake kushindwa kufanya kazi na hivyo kupunguza nguvu kazi.
Mm. Mm. Mm.
Je, walioandika katiba hii watawajibika?
Tujiulize kweli, inabidi tujiulize.
Ehe,
Sasa nimeshatumia, nimepata madhara kama haya, ninyi mliotunga hii kitu mnawajibikaje katika kuhakikisha kwamba mi afya yangu inarudi katika mstari?
ndio.
Tunarudi pale pale, sisi tumeshatumiwa eh?
Ehe, tumeshapata madhara ya.
Tushapata madhara tayari, wao hawapo tena, wao hawapo tena, hawapo tena.
Sasa mtatusaidiaje sisi waathirika? Mtatusaidiaje? Hawapo tena.
Kwani mwisho wa siku tunaambia kwani mlilazimishwa?
Hatukuambiwa madhara, sisi tuliambiwa vitu vizuri, afya ya uzazi salama jamani.
Ndo hapo. Mhm, mm.
Na mimi nikatumia kwa sababu ninajua ni afya niko salama.
Mhm.
Au kama nyinyi wananchi mkiipitisha, je, mtakimbilia wapi mtakapokumbana na majanga ya kiafya na ya kiroho?
Kufa na tai shingoni.
Oh, pole pole kabisa. Tufikiri zaidi. Kama katiba itaruhusu utoaji mimba kupitia maneno haya ya kijanja, afya ya uzazi salama, je, matatizo yatokanayo na hali ya jamii kuua kizazi chao, upungufu wa idadi ya watu, magonjwa ya kimwili, kisaikolojia na hata ya kiroho atayatibu nani?
Hamna tena, wote si watakuwa washazeeka, hamna tena watoto.
Unaona eh?
Mm.
Je, tuko tayari kuanzisha vituo vya ushauri na saa kwa wanawake wanaoteseka kutokana na utoaji mimba?
Haya.
Kama kutoa huduma iliyo bora tu imekuwa tabu, je, sasa una watu wametoa mimba, wameathirika kisaikolojia, hawako vizuri.
Sasa. Ehe. Mm. Mm.
Je, utapata tena nafasi ya kufungua vituo vya kusaidia? Sasa waanze mama, ulitoa mimba na naweseka, silali usiku na maumivu haya na haya.
Eh. Mm.
Je, watafungua hizo hospitali za kuwasaidia?
Na hamna kitu.
Kama hizi za kawaida tu, ukienda hospitali Panado yenyewe ni kazi, unaambiwa nenda kaangalie duka la pili.
Mm. Dukani. Ni kweli, kaangalia dukani, Panadol hamnaga hospitalini.
Je, unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo tabu juu ya tabu. Kwa kifupi, maana inayojificha katika maneno ya afya ya uzazi salama au afya ya kizazi kwa kadiri ya mswada wa uzazi salama wa 2012 hujumuisha pamoja na mambo mengine.
Mm.
Mambo hayo ni matumizi ya vidhibiti mimba, kutoa mimba na kufunga kizazi.
Mm.
Kwa hiyo lengo lake kuu ni kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu katika taifa letu.
Mhm. Kwamba sisi tukiwa wengi nchi inaendelea kwa maskini.
Naendelea kwa maskini. Kwa hiyo mnahamasishana kuzaa kidogo, watoto wachache, mmoja au hakuna kabisa basi.
Mm. Wawili, moja. Ehe.
Sasa kama unafikiri, wewe fikiria tu kama matumizi ya vidhibiti mimba yakiruhusiwa, ina maana kwamba wanaanza mtoto akishakuwa mwali tu kuanzia ile miaka 12, 10, 9 atumie tu vidhibiti mimba.
Ehe. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba watoto wengi huku baadaye wakifikia maamuzi ya kuzaa hakuna uzazi, wameshakausha uzazi tayari.
Mm. Hakuna, na ndio pia chanzo cha kuibuka haya magonjwa, sijui moyo, macho kuharibika, mwendo wa hedhi.
Mtoto mdogo tu.
Mtoto mdogo tu anaanza kuonja maumivu makali ambayo hata hayakustahili. Ndo hizo saratani ya shingo ya kizazi, yote yanatokana na haya ya kuendekeza vitu ambavyo havina faida kwetu.
Badala ya kufurahia kuwa idadi kubwa ya watu ni kichocheo cha maendeleo, rasimu hii ya katiba inawaona watu kuwa ni mzigo, ni balaa au ni laana wanaopaswa kuondolewa duniani.
Mm.
Soma kitabu cha Idadi ya Watu, Kichocheo cha Maendeleo kilichoandikwa na ndugu Emily Hagamu cha 2014, utapata undani kwamba namna gani nchi ikiwa na watu wengi na maendeleo yake yanakuwa juu.
Mm-hmm. Na wakati huo tunaambiwa ukipiga kura ya ndio.
Ukipiga kura ya ndio kwa rasimu hii ya katiba inayopendekezwa, utakuwa umeruhusu ubeberu wa kimagharibi dhidi ya taifa letu na watu wake.
Mm. Mm.
Kila atakayepiga kura ya ndio atakuwa
Kabisa. Mm-hmm. Atatakiwa kujibu.
atatakiwa kujibu mbele ya Mungu swali aliloulizwa Kaini.
Yuko wapi Habili ndugu yako? Umemfanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Hapa tunapata katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 aya ya 9 hadi 19.
Kwa hiyo hapa tunaendelea kuhamasishana kwamba ukipata bahati ya kuipata hii rasimu inayopendekezwa, hebu tuisome tuweze kung'amua kila sentensi ambayo imeandikwa, yaani kila neno lililoandikwa pale tuling'amue.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kama ni uzazi salama, unafikiria hivi uzazi salama nini? Walikuwa wanataka kusema nini? Na mwisho wa siku hata ukipiga kura ya ndio, basi usije ukaulizwa na Mungu kwamba yuko wapi ndugu yako.
ndiyo. Kabisa kabisa,
Umeona yuko wapi? Lakini uisome kwanza, ili hata kama ukipiga kura ya ndio, basi uwe umejua kabisa nimepigia kitu ambacho ninakielewa, ninakifahamu, na baadaye mbele sitajuta kwa sababu ya kupigia kura kitu ambacho sikukielewa. Kwa hiyo tuisome vizuri.
ni kweli kabisa.
Mambo mengine tunayafanya, lakini wakati mwingine tunakwenda kinyume na mpango wa Mungu. Maisha ni zawadi tumepewa na Mungu. Uhai huu tulionao ni zawadi. Kwa hiyo hebu tuenzi uhai ambao Mwenyezi Mungu katupatia.
Asante. Kanisa nalo halikuwa nyuma, na alisema Kanisa Katoliki linafundisha kuwa muuaji na washirika wa hiari wa uuaji wa kukusudia hutenda dhambi inayolilia madai ya malipizi kutoka mbinguni. Kumuua mtoto, kumuua ndugu, kumuua mzazi, kumuua mume au kumuua mke ni dhambi zenye uzito wa pekee kwa sababu ya vifungo vya asili ambavyo zinavivunja. Kujishughulisha na ustawi wa uzao bora na afya ya jamii haviwezi kuhalalisha mauaji yoyote hata kama yamehalalishwa na serikali. Naipata katika KKK 2268. Kuhusu kutoa mimba, Kanisa Katoliki linafundisha uhai wa binadamu sharti uheshimiwe na ulindwe kwa namna iliyo kamili tangu nukta ya kutungwa mimba. Toka nukta ya uwepo wake, kiumbe cha kibinadamu lazima kitambuliwe kama kina haki za kibinadamu, miongoni mwao ikiwa ni haki ya uhai isiyovunjwa ya kila kiumbe kisicho na hatia. Na tunaipata katika kitabu cha KKK 2270.
Kitabu cha Katekisimu Katoliki. Sawa. Na basi dada Grace, mimi naomba nishukuru kwa hapo, na ninaamini kwamba msikilizaji ameelewa.
Ndio,
Tumeweza karibia, tumekaa hapa katika kuichambua rasimu hii sehemu ya haki za wanawake kwa mapana na marefu, lakini katika hili la uzazi salama linatugusa sisi sote sote, wanawake kwa wanaume pia, kwa sababu kama wanaume nanyi mtapigia ndio, kumbuka kwamba mtakuwa mmeingia nanyi katika kuulizwa damu ya ndugu yako Abeli yuko wapi?
kweli kabisa. Iko wapi?
Utaulizwa yuko wapi? Kwa hiyo wewe baba ni njia pia mojawapo ya kukemea, yani kuhakikisha kwamba haturuhusu kitu kama hichi kitokee miongoni mwetu, kwa sababu kiruhusu tayari umempatia mke wako, sijui ndugu yako madhara makubwa, kama utaruhusu vipandikizi vitumike, vidhibiti mimba kwa ujumla viweze kutumika, au sheria ya utoaji mimba ipitishwe, utakuwa umepoteza maelfu ya maaskofu, maelfu ya masista, madaktari, maraisi, wote tutakuwa tumewapoteza hapo.
Ndio,
Na sio kwamba kuwa na watu wengi basi ndio taifa linakuwa maskini. Mnaweza mkaa watu wengi lakini bado taifa likawa ni tajiri, na mnaweza mkaa watu wachache lakini taifa likawa maskini wa kutupwa kabisa.
maskini kabisa kabisa.
Kwa hiyo hiyo tumeichambua kupitia ile rasimu ya katiba inayopendekezwa, sehemu ile sura ya 5 juu ya haki za binadamu. Kwa hiyo msikilizaji, wakati huo mimi naomba nikualike kwenye 022 277 1734 na 0784 31 3587 na 0768 88 5588. Lakini pia ukurasa wa Pushi karibu na mtandao wetu wa Pushi karibu, kurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania pia karibu kwa maoni yako.
Nini umekifikiria juu ya rasimu hii ya katiba inayopendekezwa, tukitazama haki za wanawake, lakini pia tukiwa tumetazama juu ya huu uzazi salama, Juu ya uzazi salama, afya bora ya kizazi, uzazi salama, eh? Ni kupata huduma bora ya afya ikiwemo afya ya uzazi salama.
Ndio. Afya salama.
Karibu kupitia namba hizo nasi tutakusikiliza. Halo.
Sisi Yesu Kristo. Dadangu,
Milele amina, habari yako?
habari ni nzuri, tunashukuru Mungu tumeamka salama, kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi kitu tena yoyote.
Ndiyo.
Mada nimeisikiliza kwa umakini
Mm.
kweli. Pale ndani ya rasimu hii ya katiba, kwa sisi ambao tupo kama wananchi, tunajua sisi wananchi tumeshaenda kufunikwa na uongozi mkubwa, kwa sababu hawa watu wanaenda kuyajadili mambo, wanakuja kutoa kama kitu matangazo, lakini haizuru kitu.
Mm. Mhm.
Unajua, ukigundua tatizo la kitu hata ingawa hujajionea, unatakiwa uwe makini ukwepe kwa njia ipi, na kwa kukwepa kwa njia yoyote, ina maana ni kuchukua mshikamano, na mshikamano huu utaanza.
Mm. Mm.
Unajua, unaweza ukaenda sehemu na ukawa huko peke yako, lakini baada ya pale unapoenda peke yako, labda kijijini kwako, ukakuta umesha waokoa labda watu 100, na wale 100 anaweza kabeba hiyo nafasi akaenda kamweleza na mwenzake, tayari akuwa amesha nusuru watu wengi sana.
Mm.
Sasa basi, ugumu ulioko mimi ndani ya nchi yetu hii, au sisi wanadamu, ukweli tumekuwa wagumu wa kuelewa kitu. Unajua, kilicho cha kweli tumeshaenda kukisikia kuwa ni cha tunakiona kama hakifai, na kumbe kinafaa, kwa sababu mwanadamu ameenda kuwa mgumu sana kuelewa hili swala. Unajua, hasa mimi nasemaga kila wakati kwamba dunia, yani sisi uongozi mkubwa umeenda kutuzunguka kwa njia ya wanawake, ingawa na sisi wanaume sahihi tuko tumepitiwa, lakini sasa naona kama kuna unafuu sana. Lakini sasa katika mizizi na msingi ulio mkubwa, najua ndani ya dunia hii ni mwanamke, kwa sababu ndio chanzilishi kikubwa. Kama ni mtaji, ndio mtaji mkubwa, kwa sababu yeye ni mtu wa kuwekeza na anazaa.
Mm.
Sasa wenzetu wa nchi za nchi tofauti kama hizi za Marekani wamejua kwamba tukizima mirija ya mwanamke, sio kwamba ina maana ongezeko la mtu litakuwa ni hamna.
Mm.
Sasa basi, najutia, sijui sisi Tanzania ni umasikini, sijui vipi, lakini sio umasikini, kwa sababu tumekuwa vitu vingi ambavyo ni vya maana nchi za nje zinakuja kuchukua Tanzania.
Mm.
Nasema tu kwamba ni hujuma za kuhujumu watu au kupoteza watu na uongozi kutokujua maadili ya dini. Wangekuwa wanajua maadili ya dini, na maana hawangekuwa wanafanya unyama kweli. Ukweli dada, badiliko wanawake inatakiwa kushikamana na waume zao ili kubadilika, kwa sababu watu wameshaenda kwamba ukiwa unamwelezea kwamba vuka hiki chombo usitumie hiki kitu, wanakuambia kwamba msipotumia itakuwaje?
Mm.
Sasa ndani ya rasimu ya katiba, ukweli watu hawatakwepa, yaani hawatakwepa kama hawatakuwa makini, lazima watakuwa wameshaumia moja kwa moja.
Mhm.
Na kwa hiyo yani, mimi nawasihi Watanzania wenzangu, hebu mambo haya tufuatilie kwa umakini, kwa kama tunavyofuatilia vitu vingine, kwa sababu kuna watu wengine hawafuatilii vitu, wanaona kama ni vitu kama watu wanaiba. Hawaibi, ina maana watu wanaokoa nafsi zetu, na pili wanajali nafsi zetu. Ile agamu, mimi nasemaga kila siku kwamba ni mtu ambaye amemiliki Tanzania hii na payani, najua kabisa msingi mkubwa kama wao wanaonaga yeye anavyoongea kama ni kitu cha kupuuzia, kwa sababu hawajamuonaga anavyofanya hivi vitu na kuonyesha hivi vitu, anamdharau, lakini ni mkombozi mkubwa, na yule mtu hana dhambi.
Mm.
Nikisema vile sio kosa, kwa sababu anaokoa watu wengi sana na damu nyingi anaziokoa, na kuna watu wanapona kupitia mzee Emili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nawasihi wa Tanzania kwamba Tanzania hii tujue kwamba najua kabisa kwamba tumeshauzwaga. Kama tumeuzwa basi tubadilike, tukemea haya mambo yanayoonekana mengine, kama hili jambo hili kwa kweli ni jambo dogo, nikisema ni dogo, lakini ni kubwa, kwa sababu tukishikamana tunalipinga.
Mm.
Najua tukiandamana kwa pamoja ndio tunapinga vizuri, lakini si labda wenyewe wanavyotumia, kama wanawake wanaenda kuyapigia sisi, sisi wanaume tutakuwa hatuna nguvu, lakini tunakuwa na nguvu tukiwa na msimamo. Kama anatumia kwa kwangu inabidi namzuia kwa kazi yote, kama itashindikana basi atembee ende kwao, si vibaya, kwa sababu huwezi kukaa na mtu anayetafuta ugonjwa wakati mimi sitaki mtu atafute ugonjwa.
Mm.
Autafuta ugonjwa, bora mtu augonjwa ugonjwa wa Mungu, si yeye kujitafutia.
Ndiyo.
Dadangu mimi nishuke hewani, unayeongea naye Ni Ruben James Shambia au Baba Kwadi, napatikana kijiji cha Msingi, wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida. Nashukuru kwa kazi yenu, namshukuru Mungu na waendeleze na waongezee pumzi ili mzidi kuyavumbua haya, kwani dunia inaenda kuisha na mwanadamu badilika, mfuate Mungu kuliko kufuata mambo ya shetani. Asanteni sana.
Asante Ruben, Mungu akubariki.
Asante, utume mwema dada.
Amina. Halo,
Msifu Yesu Kristo.
milele amina. Habari ya kwako?
Nzuri, habari za utume hapo studio.
Njema, karibu.
Asante. Ni maoni yangu kwamba naomba sisi kama Tanzania tuwe na msimamo juu ya hii rasimu ambayo kweli kama tusipokuwa makini, tusipoipata na tuisome, tuitafakari vizuri, mwisho wake tutakuja kujutia kwamba sasa tulikuwa tunalazimishwa kuweza kutumia hivi vidhibiti mimba, kwa sababu watatumia sheria hiyo kwamba sote tumekubali, lakini kwa sababu sisi tunataka tupate maadili ya kimungu na kupendeza Mungu, basi tusikubali mambo yasiyokuwa ya maadili, mambo mazuri, tuweze kuwa na msimamo na imani moja kwamba haya Mungu ameyakataa na tusaidie. Kama ulivyosikia kwenye vyombo vya habari kule India, wanawake wamekosa watoto, wengine wameweza kufa kwa sababu wamekuta kwamba wameweza kufunga vizazi bila hiari yao, bila kutaka, na wengine wameweza kupoteza. Hii yote ni nini? Kwani tusikubali kupata mpango wa Mungu? Kwa mimi naomba tutafute rasimu hiyo mpya ya katiba, tuisome kwa makini, tujue tunachokisikia kile ndio au hapana ni nini, maana mwisho wake tusije tukaja kujuta kwa sababu ya kutokujua kile tulichokifanya au tulichokifanyia uamuzi, kwa sababu tu hatujaweza kusoma kwa makini. Kwa hiyo mambo mazuri hayataki haraka, lazima tusome vizuri kwa makini tuweze kupata elimu. Alafu pia mimi nashukuru kwa kuendelea kuelimisha jamii, kwa maana hata huko vijijini watu hatuwafuatilii vizuri, elimu bado haijafika vizuri, kwa maana bado vyombo vya habari bado havijaweza kutawanyika, lakini basi kupitia Radio Maria basi tunaweza kupata hii elimu kwamba basi tumeshajua huko mbele kama nitakuwa tufanye nini juu ya rasimu ya katiba mpya ambayo imependekezwa juu ya hayo mambo mengine ikiwemo hili suala lile la uzazi salama. Kwa hiyo ndio mchango wangu kwa siku hii ya leo.
Asante sana ndugu yangu. Ni nani?
Katekista Timotheo Kimo Kitala Kitananga Kimani Karibu.
Asante katekista. Haya, halo.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari yako?
Salama, naomba niingie kwenye mada.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kipindi hiki ni kizuri kwa sababu ukiangalia rasimu yetu ya katiba kwa asilimia kubwa kabisa haijawatendea sisi wananchi wa maisha ya kawaida. Kwa sababu gani ninasema hivi? Hata sasa hivi ukienda kule vijijini watu hawajui kitu kama hicho. Nina ushahidi kama huo wa kutosha. Nimeenda nawauliza watu kuhusu rasimu, lakini hawaelewi. Wanachojua ni kwamba rasimu ikiletwa tunapiga kura, na serikali ndio wakati huo itawafikia hao wananchi wakati wa kupiga kura ili waweze kupiga kura. Lakini wakati huu wa kuelimisha kuhusu rasimu hamna mtu anayewafikia hao wananchi kwa sababu wako vijijini. Lakini sasa tunashukuru kwa kupitia hii Radio Maria, kwa sababu Radio Maria inafika sehemu nyingi, inafika mpaka vijijini. Kwa hiyo kwa asilimia fulani watu wanapata elimu kuhusu hii rasimu ya katiba. Lakini hebu turudi nyuma. Hivi ni kweli unaposema uzazi salama, alafu ukiingia ndani ya huo kipengele cha uzazi salama, vitu unayokutana nayo ni hayo yanayohusiana na mauaji ya watoto. Mimi sisemi labda ni vidhibiti mimba, mimi nasema ni mauaji. Haya yanatakiwa hata wale ambao wanatetea haki za binadamu waiingilie kati. Haya ni mauaji. Tunasema haki za binadamu, lakini tunasemea haki pale binadamu ambapo anapokuwa amezaliwa, anatembea, ndio tunamwona ni binadamu. Kumbe binadamu hata yule ambaye bado yuko tumboni ni kiumbe, ni roho halisi ya binadamu. Sasa wanasema ni uzazi salama. Huo uzazi salama tayari unamruhusu mtu kuweka vidhibiti mimba, unamruhusu endapo ataamua kutoa mimba awe ruksa. Hivi jamani, serikali hii inawaharibu watu kisaikolojia kwamba ili umsomeshe mtoto wako, ili watoto wawe na afya, ili wavae vizuri, inatakiwa uwe na watoto wawili. Hao wawakilishi tuliowatuma huko bungeni, hivi wazazi wao walikuwa na watoto wangapi? Mbona wenyewe wamesoma? Mbona wenyewe sasa hivi wana maisha mazuri? Wamesomeshwa na hao wazazi ambao walikuwa na watoto 8, wazazi wengine watoto 10, 13.
Lakini wao mbona leo hii wanakuja kusema ili mtu usomeshe watoto lazima uwe utumie uzazi wa mpango? Jamani, fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atalifumbua. Kwa sababu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tumeligundua hilo. Leo hii tumelijua hiyo siri yao, lakini sio kwa uwezo wetu, ni Roho Mtakatifu ameweza kutufumulia hayo. Mimi ningependa, wanatangaza sana kwenye maredio, oh, sijui ni vichefuchefu vidogo tu, lakini ukiamua sasa, mmeamua kuzaa, mnapata mimba. Mimi ningewaomba hao wamama ambao tayari tunao mitaani wameathirika na hii vidhibiti mimba, wajitokeze waende mahakamani kudai fidia, kwa sababu ni tayari watu wameshaathirika, wengine mimba zinatunga nje ya mfuko wa uzazi, wamama wengine wameshapata kensa ya njia ya uzazi.
Mm.
Sasa hao wamama wajitokeze hadharani ili angalau hata wadai fidia, kwa sababu wana ushahidi mahali walipochukulia dawa. Alafu kitu kingine, kuna siku nilishauri sisi kama Wakristo wa kanisa Katoliki tuna hii vitu tunaita jumuiya ndogo ndogo,
Mm.
Ndio.
wenyewe wanatumia redio hizi kutangaza na kuhamasisha watu waweke hizo vidhibiti mimba. Hebu na sisi tutumie hata hizi jumuiya zetu kutoa elimu na madhara ya hizi vitu na dhambi tunayopata kwa kuua watoto ambao hawana hatia mbele ya Mungu. Tutumie jumuiya zetu, na kama hawataki tutoe matangazo kwa redio zao hizo, tutumie redio zetu za kanisa, tunazo za kutosha. Tuna Redio Maria, tuna Redio Tumaini, tuna Sauti ya Injili, tuna redio Habari Maalum. Tuwahamasishe watu kuhusu elimu hii. Jamani, sio dhambi kumwambia mtu ukweli. Hii katiba imekuja kwa ajili ya kuwaua watoto wasio na hatia. Daniel Sahame kutoka parokia ya Tokeo la Bwana Arusha, na achia line.
Asante sana.
Asante.
Salimie Bolka. Haya, hello. Pole ni kupitia 0222771734 au 0768885588. Karibu ili uweze kutoa maoni yako, lakini pia kwenye 0784313587. Halo, halo,
Halo, tumsifu Yesu.
Milele Amina, habari yako?
Salama, habari ya hapo studio?
Salama kabisa, karibu.
Mimi napenda kuletea vitu kama hivi. Tunafurahia.
Halo, halo,
Halo,
habari yako?
habari?
Karibu sana.
Ndiyo, nashukuru.
Mm.
Naitwa Baraka Zedekia
Ndiyo, Baraka.
kutoka Dar es Salaam.
Mm.
Mimi ningependa kusema kwamba katika suala hili ambalo mwenzangu amepita kulizungumzia sasa hivi
Mm.
ni suala ambalo kwa kweli linahitaji watu wa Mungu kusimama imara. Kusimama imara kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vingine vinavyokuja kwetu vinaletwa ambavyo vinakuja kutuangamiza na sio vinatufanya sisi tumkosee Mungu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ningependa kusema kwamba ningependa kumuunga mkono mwenzangu aliyetoka mara hapo hapo sasa hivi kwamba vitu hivi nafikiri tukae tujaribu kuvielimisha kwa watu wengine, maana kuna wengine bado kama alivyosema kuna watu wa vijijini ambao hawaelewi chochote, hawajui chochote kuhusu habari ya katiba, hawaelewi, wanasikia katiba.
Mm.
Kwa hiyo tujaribu kuwa kwenye jumuiya zetu ambazo tunakutana, tuwaelimishe watu mambo haya kwamba ni namna gani tunapaswa tuweze kuenenda katika taratibu za kimungu, maana sisi watu ambao tunamjua Mungu lazima tuenende katika utaratibu na sheria za Mungu zinavyotaka.
Mm.
Hatuwezi kufuata sheria za mataifa sana, hapana. Naachia laini. Baraka Zedekia kutoka Dar es Salaam, Bwana.
Asante, Mungu akubariki. Hello, hello, hello.
Halo.
Habari yako? Hello.
Hello.
Milele Amina, tafadhali ongeza sauti yako. Karibu.
Asante. Mchango wangu ni kwamba sisi wenyewe kwanza tuwe na uelewa, alafu tukishakuwa na uelewa juu ya hilo swala, kwa sababu watu walio wengi wanafikiri kwamba dhambi ni kuua tu mtu ambaye ni binadamu ambaye tayari amekwisha zaliwa anatembea.
Mm. Mm.
Wanasahau kwamba kutoa mimba ni kuua kiumbe kilichoko tumboni ambacho tayari yule naye ni binadamu pia. Mimi nafikiri tujaribu kuliangalia hilo na pia kuweza kuelimishana sisi kwa sisi.
Mm.
Nashukuru sana, kazi njema.
Asante. Ni nani?
Naongea na fundi Asmani Makasi, napatikana Mkinga, Iringa.
Asante. Hello.
Hello.
Milele Amina, habari?
Nzuri. Tatizo moja wa Tanzania
Mm.
ni washabiki hawana elimu. Kusema hawana elimu ina maana kwamba sio elimu ya darasani.
Mm.
Kukosa elimu ni kwamba ni kutokuwa na uelewa, na uelewa ni kwamba ni kuelewa jambo. Sasa Watanzania tumekuwa washabiki kwa kila kitu bila kuwa waelewa, na nadhani kama wewe sio mwelewa huwezi ukawa na elimu. Nadhani ya kwangu ndo hayo, swali langu limekata. Naitwa Mwisho, niko Arusha.
Asante sana. Aya, asante, tunakushukuru kwa hayo machache. Basi pia ninaamini ujumbe umefika. Halo,
Ndio.
Halo.
habari?
Nzuri.
Naomba upunguze sauti ya redio.
Nilikuwa nasema hivi,
Ndiyo.
Mhm.
mimi nishaitumia uzazi wa mpango kwa miaka 2 sasa hivi.
Mhm.
Kwa hiyo sasa dada, unaweza ukanishaurije ili hata nikija kupata mtoto
Ndio.
niweze kutumia njia ipi?
Asante sana.
Eh,
Basi tutakupatia hapa maelekezo, alafu mwisho wa siku tutatoa namba ambazo pia utaweza kupiga hizo namba afu ukapata maelekezo ya kina zaidi ili uondokane kabisa na matumizi hayo ya vidhibiti mimba.
eh, eh, dada.
Haya, labda nikuulize swali.
Eh,
Wakati umetumia njia gani, vidonge, sindano ama vipandikizi au kitanzi?
sindano.
Sindano. Wakati unachoma hizo sindano, kuna madhara yoyote ambayo umeyapata?
Ndiyo.
Nini?
Yapi?
Nilishawahi yaani kuona siku zangu
Mm.
kama ni wiki 3 hivi, afu wiki ya mwisho ndo inakata.
Mhm.
Mm-hmm. Haya, lingine labda ukiachia na hiyo,
Tumbo kuniuma.
Mhm.
chini ya kitovu au wapi?
Ndiyo, ndiyo.
Mhm.
Kuna lingine zaidi?
Ingine kwa kweli nisikia mwili unachoka.
Mm.
Mhm.
Mm.
Ulijaribu kwenda hospitalini ukaambiwa kwamba mimi nimechoma sindano lakini najisikia hivi na hivi na hivi?
Sasa hivi nimeamua kuacha.
Ah.
Aha. Haya basi tutakupatia maelekezo afu utachukua zile namba ambazo tutakutajia, eh?
Asante dada.
Haya, asante. Naam, umesikia ushahidi huu?
Mm, ni kweli. Safi kabisa.
Maana wakati mwingine huwa tunaongea watu wanasema kwamba tunayatunga, lakini tumemsikia dada huyu hapa ambaye hatujataka kabisa kusikia hata jina lake.
Ehe. Wiki 3. Unaona eh?
Umeona, wiki 3 yeye yuko kwenye hedhi tu, wiki 3, imagine siku 3 zenyewe unaona kama miaka.
Tatu ana hedhi tu. Unaona eh? Sasa wiki 3.
Mm-hmm. Wiki 3.
Tena ni ile nzito.
Ehe, ni ile nzito kiasi kwamba ile pedi inayovaliwa haiwezi
Sio ya kidogo kidogo. Mungu amsaidie. Haitoshi.
kuhimili ile kitu ambayo inatoka. Haya, lakini pia ameumwa na tumbo, nasikia anaumwa na tumbo, mwili unachoka.
Tumbo. Mhm.
Umeona, yote hayo ni madhara ambayo nasema ambayo wao wataalamu wanatuambia madogo madogo.
Madogo madogo tu.
Dada Grace tutampatia namba baadaye, lakini pia utampatia ushauri wa nini aweze kufanya kwa wakati huu, wakati pia atawapigia simu.
Ndio. Sasa. Asante.
Halo,
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Nzuri.
Karibu.
Asante. Nimeguswa sana na huyu dada aliyetoka,
Mm.
Mhm.
kwa sababu hata mimi mwenyewe nina rafiki yangu, yaani ameanza kutumia ni sindano,
Mhm.
Mhm.
analalamika, ananiambia anajisikia mwili unachoka, hajisikii hata kuwa na mume wake, kuwa karibu na mume wake,
Mm. Mm.
Mhm.
kichefuchefu.
Mhm.
Yaani saa ingine mtu anaweza akasema kama anajisi kama mjamzito. Naambia kwani tatizo ni nini?
Mm.
Ananiambia nimechoma sindano.
Mm.
Mhm.
Nikamwambia kwa nini umechoma sindano? Ananiambia hapa nimechoma sindano sijui ya miaka 3.
Mm.
Nikamwambia sasa hali yenyewe hii ndo kwanza anamaliza mwezi pili.
Mm.
Nikamwambia hali yenyewe hii hiyo miaka 3 tumalizaje?
Mm.
Anakwambia anajisikia mwili unachoka, anajisikia viungo vinamuuma, yaani anajisikia ovyo ovyo.
Mm.
Yaani Kiukweli unajua, mpaka anamwambia wewe, kwa nini mnapenda kutumia haya madawa ya uzazi wa mpango?
Mm.
Mnaambiwa yana madhara. Hiyo huwa hamsikii. Anasema sasa nitafanyaje? Sasa huyu dada alivyoongea, rafiki yangu ndio hivyo hivyo anavyolalamika.
Mm.
Mm.
Yaani mimi nilichokuwa napenda ni washauri wa mama wenzangu, tusipende kutumia hizi njia za mpango.
Mm.
Na sasa hivi ndo anatangaza kabisa kwa kila aina ya redio, na ukifungulia station ikiwa unasikia anatangaza tumieni njia za uzazi wa mpango. Kwani napenda kusikiza ushauri wa kaka letu wa mwanzo, tutangaziane hata kwenye jumuiya zetu, kushauriana mama sisi wenyewe wa Katoliki.
Mm. Mm. Mm.
Mimi napenda kuwashauri hata mama ambao ni wa madhehebu tofauti tofauti, anayesikia anasikia, asiyesikia ndo kama hivyo.
Mm. Mm.
Huo ni dada.
Asante sana. Ni nani?
Christina Mbuya Mabrani kutoka hapo Mtamweka.
Asante Mama Brian, wewe utakuwa balozi wetu mzuri tu kuhakikisha kwamba kina mama tunawatoa katika hili janga kubwa tu la maumivu ambayo wanapata kutokana na vidhibiti mimba.
Amina dada.
Asante sana. Haya, shuhuda hizo mbalimbali ambazo zinaendelea na ndo haya ambayo tunatakiwa sasa kuyapitisha kwenye rasimu.
Unaona eh?
Unaona?
Sasa
Hello?
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Mele Amina.
Nzuri. Mimi katika hii mada napenda nichangie,
Mhm. Mm.
Ndio.
niwasisitizie hasa sisi vijana, kwani tumekuwa walimbukeni.
Mhm.
Tukisikia hili tunalipokea, tukisikia kwa yule tunakuwa tayari kulipokea.
Mm. Mm.
Tuchunguze, tupate ni solution gani kwanza na ni madhara gani tutayapata tunapotumia hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo tusimame imara. Kwa mfano akina uzao wa akina Daudi, uzao si wa akina nani, wote wangekuwa wanafanya mambo kama haya, sisi tungepatikana au Yesu Kristo angepatikana.
Mm. Mm.
Tuwe na msimamo, tuepuke ulimbukeni.
Mm.
Asante. Ni nani?
Zistakavise nipo Don Bosco Iringa.
Asante, salimia uko Iringa.
Haya.
Haya, nimefurahi kwa sababu akina mama watatu wamefuatana.
Mm.
Umeona?
Safi kabisa.
Inapendeza. Ndicho ambacho tunakitaka. Yaani imefika wakati sasa hata vipeperushi vitengenezwe, visambazwe huko makanisani, tusomewe huko, mababa zetu watie mkazo huko.
Eh, kabisa. Mm. Watu wanaamka. Mm.
Hello? Hello?
Halo,
Habari?
nzuri, naitwa Mama Tuma.
Ndiyo, Mama Tuma, karibu.
Mhm.
Yaani mimi nimetumia ugonjwa wa mpango,
Ndiyo.
Mhm.
nilichoma sindano
Mhm.
Mhm.
na sindano imekuwa ni kitu kikubwa hapa kwenye kona, yani nimevimba, nasikia maumivu makali kila baada ya muda,
Mhm.
alafu nasikia mwili unachoka, mwili unaniuma kweli kweli, yani sielewi ni kitu gani.
Mm.
Mhm.
Mhm. Umejaribu kwenda hospitali?
Yaani nimesema hospitali wakaniambia kwamba hii sehemu usiikate, unaona, ili sindano tu ilikuwa labda sijui ilianguka.
Mm. Ehe. Mm. Mm.
Sasa hiyo tena ngoja na ulinzi wangu hapa siwezi hata kufanya mgeni ndugu yangu.
Pole sana.
Asante.
Utapatiwa ushauri nini kiweze kufanyika ili kuweza kutoa sumu, kwa sababu ni sumu ambayo bado iko mwilini, si ndio dada Grace?
Mm, ndio.
Ehe, na
Yaani alafu sasa siku zangu sizioni tena, yani sioni kabisa.
Mm.
haya sawa basi, upokea namba mwishoni, endelea kubaki kwenye redio yako, afu kuna namba ambayo tutakutajia utaichukua, alafu utafanya mawasiliano nasi, eh?
Haya, asante. Na kingine
Ndio.
Mhm.
nilikuwa naomba namba ya huyo dada, yani na shida naye nitaongea naye kitu mwenyewe.
Haya, atakupatia.
Haya, asante.
Asante sana ndugu yangu Mama Tuma, nakushukuru. Umechoma sindano, lakini ndio vile mwili unachoka, ana uvimbe sijui wapi, lakini yote ni madhara tokanayo na vidhibiti mimba ambavyo tunaambiwa tutapata huduma bora ya afya ikiwemo afya ya uzazi salama.
Mm, ndio huo uzazi salama huo.
Kazi ndo huo sasa, uzazi salama. Tunaanza kuumwa, tunachoka, tunafanywa hivi hivi. Hello, Milele Amina, habari ya kwako?
Habari za kusiku.
Salama kabisa, karibu.
Asante. Mimi nimependa hiki kipindi kweli, huwa nasikiliza mara nyingi sana.
Mm.
Lakini leo kimenigusa.
Mhm.
Yaani nimefurahi pia na kina mama jinsi walivyochangia na kina baba jinsi walivyochangia. Ukweli wakina mama tunaumia kwa sababu madhara yanayopatikana ni mengi,
Mm. Ndiyo. Mm.
na ukizingatia ni kwamba mengine yanaonekana waziwazi.
Mm.
Mfano hata mimi mwenyewe nilishawahi kutumia hiki kitu, na kikubwa nilitumia.
Mhm.
Kwa vichwa, matumbo, na kama hivyo ndio mnasikia mtu akiingia kwenye kiti, ndio hivyo mfululizo, wiki 2, wiki 3.
Mm.
Kweli siku 3 inakuwa ni kama mwaka, kama dhaifu ulivyosema, lakini je, kwa wiki 3 inakuwaje?
Mm.
Ni kama miaka 3.
Mm.
Kwa hiyo kiukweli, yaani masomo tunayapata, inabidi tu tuyazingatie sisi akina mama.
Milele amina. Ni nani?
Watoto Mazinga Arusha.
Asante Mama Dora.
Haya, asante.
Haya, asante Da Grace, tuna dakika 5, naomba nipokee simu moja, halafu kwa ufupi tuweze kuwasaidia hao, lakini mwishoni tutatoa namba kwa ajili ya wakutupigie, halafu tuweze kuwapatia elimu zaidi nini wafanye.
Ndio. Sasa
Halo,
Sana, tumsifu Yesu Kristo.
milele amina. Karibu.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa kipindi cha leo hii ambapo sehemu kubwa anaopiga simu ni wa kina mama.
Mm.
Hakika nakuta kwamba elimu hii imeshakuwa inakamilika, sababu wametoa shuhuda mbalimbali.
Mm.
Basi kwa wale ambao wanaosikiliza Maria,
Mm.
tuangalie ushuhuda wa wenzetu ambao wameutoa na tuufanyie kazi kwa kweli.
Mm. Mm.
Natakia kila la heri na Mungu awabariki kwa kipindi. Tumsifu Yesu Kristo.
milele amina.
Milele amina. Asante.
Saugo Demo Mafinga.
Asante sana Saugu Ndemo kutoka Mafinga. Haya, Da Grace, ni haya ambayo tumeweza kuyapokea, lakini tukichukua ule ushauri wa msikilizaji wetu mmoja alisema kwamba basi imefika wakati basi elimu hii pia itolewe hata katika nyumba zetu za ibada, katika jumuiya, uwe wimbo kwamba jamani, kuna moja, kuna mbili, tatu.
Ndio, ndio, ndio,
Ikiwezekana hata vipeperushi vitengenezwe kwa ajili ya kusambazwa makanisani, watu waambiwe ukweli, wasifichwe.
ndio,
Tumesikia shuhuda hizi ambazo zimepatikana. Sasa hawa ni wachache, watano, Ni wakina mama watano ambao tumezungumza nao na wameeleza madhara yale ambayo wameyapata, lakini huwa yanatofautiana.
ndio, ndio,
Wengine wanaumwa matumbo, lakini wengine wanaumwa vichwa, wengine hawaoni, kizunguzungu, kichefuchefu, madhara madogo madogo hayo, si ndio tumeambiwa?
ndio. Hana hamu ya tendo la ndoa.
Hawana hamu, wapo tu, yeye wapo tu. Umeona eh? Kwa sasa elimu itolewe ili kuweza kuwanusuru akina mama, ili tuweze. Mimi natamani kwamba hata yule ukitumia kidhibiti mimba, nenda kaungame kwa padri, nimetumia, nimemeza kidonge, nimechoma sindano, si dhambi ile jamani.
Ndio. Dhambi, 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 dhambi.
Karibu Da Grace.
Asante, nashukuru sana dada Hepi kwa kuniongozea kipindi, na pia nawashukuru sana wasikilizaji, nashukuru sana wachangiaji wanaume kwa wanawake.
Mm-hmm.
Kwa kweli leo nimefurahi kwamba wanamama wamekuja juu wakaweka wazi.
Kabisa, watano sana.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Hii inasaidia kwa kuweka wazi kwako, inamsaidia mwingine kujua la, kumbe shida yangu ni hii, shida yangu iko hapa, shida yangu iko hapa.
Mm. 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 Umeona sasa kama umeenda kufanyia hadi operation.
Unaona, just yani fikiria tu kwamba sindano moja tu inakufanya wewe usipate mtoto mpaka unahangaika kwenda kufanywa kutafuta mchawi nani, unafanywa na operation.
Eh? Mhm. Tafuta mchawi nani? Mm.
Mungu wangu, pole sana, lakini ninashukuru kwa sababu wamejieleza na wengine wamepata uponyaji pia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kusema wazi kwao hawakusema bure, wamebarikiwa na wengine wamepona.
Mm.
Na sasa tu niseme kwamba kwa wale ambao wametumia tumia sindano, wanataka kusema watumie njia gani na wafanyeje kuondoa sumu mwilini.
Mm.
Sijui muda ni dakika ngapi, lakini nitasema tu kidogo kwa wale ambao bado wameacha sindano na bado wanaona wana shida katika miili yao, kama bado sumu ziko mwilini, basi sisi kama watetezi wa uhai kwanza tunawashukuru kwa kuweka wazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawashauri tu watumie matango, mboga za majani, maziwa na asali.
Mm.
Kwa hiyo kwa wingi, na maji ya vuguvugu kama unaweza lita 3 kwa siku, kunywa maji ya vuguvugu itakusaidia pia kupunguza hiyo sumu kwa haraka mwilini.
Kwa wingi. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini ni njia gani wafuate? Basi nitatoa namba za simu, watanipigia, nitaelekeza ile njia ambayo Mungu ameratibisha katika mwili wa mwanamke ambayo tunaita natural family planning, ambayo tunafundisha ile sisi ya Billings ovulation method.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutaelekezana hiyo kwa moja moja, kwa sababu naona wako tofauti tofauti, sisi wengine Arusha, sijui wapi wapi, lakini nitataja namba za simu afu tutashirikishana.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi nataka tu niwaambie wanawake kwamba Katika katiba hii, katika hii rasimu ya katiba inawataka sasa, yani inataka sasa nyie wanawake muone kwamba haki yenu ni kupewa afya ya uzazi salama, ambao ndio huo uzazi wa mpango, kufunga kizazi na
Mm. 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 Matumizi ya vidhibiti mimba na kuua watoto wenu matumboni.
matumizi ya vidhibiti mimba. Wakati huo huo wanawake nyie wenyewe wanawake mnashuhudia jinsi gani mnateseka na hivi vitu.
Mm.
Kwa hiyo lazima mfunguke, mjue hii katiba haiwatendei haki, msimame mseme hii hapana, kwa sababu tumetumia na tumeathirika hivi, tumefanya hivi, tumeathirika hivi. Kwa hiyo lazima msimame mjue, kumbe ala, kumbe katiba hii haitutendei haki. Kwa hiyo mtafute haki zingine ambazo kweli mimi ningefikiri kwamba labda kule hospitalini ukienda kujifungua upate kitanda, usilale tena chini, upate kitanda basi, hata zile wanasema uende na gloves ya 7 sijui 10 zipatikane huko huko, basi hivyo ndio vingekuwa vitu salama, utatoka nyumbani
Mm. Yeah. Zipatikane huko huko. Mm. Na daktari yule nesi anayekuja kunipatia huduma nipokee vizuri, asinipige.
ehe, kwamba wewe umekuja kuja namna gani? Sasa angalau ujue katika hali ile unabembelezwa kidogo, mama kaa hapa hivi, lala kitanda hichi hapa hiki kidogo.
Mm. Mhm.
Unaona kule kwa kulipia kidogo hakuna shida sana, kule unakuta kabisa kuna na kiyoyozi na kiyoyozi, lakini sasa huku jumlisha huku bwana wewe, makofi na chini huko mbwa, hamna neti hamna nini.
Mhm. Eh. Mm.
Basi tu watu fikirie jamani, watuletee vile vitu muhimu ambavyo tunavihitaji, kama kusema kwamba haki za wanawake.
Mhm.
Kwa hiyo sijui baada ya dakika ngapi niseme, muda umetusumbua, sio rafiki.
Muda wetu sio rafiki, natamani tutoe namba.
Nitoe namba. Namba yangu ni 0755 27 0438.
Mhm. Rudia.
0755 27 0438.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tafadhali naomba usibipu.
Mm.
Naomba tu tume message kama umeshindwa kabisa, tuma message usibipu, kwa sababu yani ni message, kubipu ni kwingi kuliko kupiga na kuuliza maswali.
Mm. Sawa.
Asanteni, nashukuru.
Haya basi, ndugu zangu wala kina mama na wale wengine wote ambao hawakuweza kupiga simu na wanahitaji ushauri wa karibu zaidi waweze kusaidiwa kutokana na maumivu ambayo wanayapata katika miili yao kwa kutumia vidhibiti mimba kama huduma bora ya afya ya uzazi salama. Basi mnaweza mkapiga namba hii ya dada Grace ya 0755 27 04 38, si ndivyo?
Ndiyo, ndiyo.
Mhm. Basi ni vyema mkampigia ili msimbipu, ili mkimpigia aende moja kwa moja kuwaelekeza, na ukipiga hebu eleza nini kimekusumbua, kuwa wazi kabisa. Yaani pale mnaongea wawili tu, kuwa wazi, sema na atakusaidia na kila kitu kitakwenda vizuri. Basi mimi nikushukuru sana Dada Grace, Mwenyezi Mungu akubariki kwa siku hii ya leo. Tumeweza kuchambua hii rasimu ya katiba inayopendekezwa tukiwa tunatazama haki za wanawake, lakini pia tulikuwa tukitazama ile kifungu C kushiriki bila ubaguzi katika uchaguzi wa ngazi zote za maamuzi, lakini pia kupata huduma bora ya afya ikiwemo afya ya uzazi salama. Hapa tumesimama muda mrefu sana kwa sababu ndio penye shida, na tukipitisha hii tutakuja kuulizwa kwamba yuko wapi ndugu yako, tutakuja kuulizwa, halafu tutakosa majibu na damu yake inakuwa
Tulilia.
inatulilia. Kwa hiyo tuwe makini. Tukipitisha ndio basi tupitishe kitu ambacho tunakielewa vizuri, la sema hapana, tena hapana iwe kwa herufi kubwa. Dada Grace, karibu kwa kutuhitimisha kwa sala.
Asante. Tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote tuingiapo.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka.
Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amina, amina. Naam, nikushukuru sana Dada Grace na nikutakie utume mwema, lakini kumbuka msikilizaji, tumekuwa pamoja katika kipindi cha ProLife. Mwenyezi Mungu akubariki wewe ambaye umeshiriki pamoja nasi kwa kupiga simu. Asanteni wakina mama ambao umejitokeza kutoa shuhuda zenu mbalimbali. Mungu awabariki sana sana sana. Kwa niaba yake Grace Morrison Shayo, mimi ni Happiness Mlewa, na kwa niaba pia ya Agnes Shayo, niwatakieni nyote usikivu mwema vipindi mbalimbali kutoka hapa Radio Maria.
Watu uliumba dunia, ni kazi yako moyo.